Mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka Bukaga Online TV. Tarehe 23 ya mwezi wa 9 tulikuwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Sawa, na lengo la kuwa hapa Sawa lilikuwa ni kwa ajili ya changizo la uchangiaji ununuzi wa kiwanja cha kanisa la Waadventista wa Sabato Sawa. Na leo ni siku ambayo ndiyo makabidhiano ya ununuzi na uandikishaji wa kiwanja yanafanyika kwa hapa Sawa. Niko na kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Sawa na aliyekuwa mgeni rasmi katika siku ya uchangiaji wa kiwanja. Nimkaribishe mzee na atueleze michango imeendaje katika kanisa hili na watu wamejitoaje kwa ajili ya kuchangia huo ununuzi wa kiwanja. Mzee, karibu.
Asante. Nashukuru sana watazamaji na wasikilizaji wa Bukaga Online TV. Na imani tarehe 23 mwezi wa 9 tulikuwa mahali hapa tukiwa na lengo tu maalum kwa ajili ya kukamilisha sadaka za ununuzi wa kiwanja cha kanisa kwa maana ya kupanua, ambao kilikuwa kinagharimu milioni 15, na tulitoa namba za simu kwa ajili ya watu kutuchangia kwa namna yoyote ile. Lakini nashukuru Mungu kutokana na sadaka za watumishi wa Mungu namna walivyojitoa hadi kufikia jana tulikuwa tumekamilisha fedha taslimu shilingi milioni 14 kati ya milioni 15. Na tulivyoongea na mwenye kiwanja kwamba tukamwambia kwamba tumeshapata tayari milioni 14 ziko cash kwenye akaunti ya kanisa, tukamwambia kama yuko tayari tufanye utaratibu ili aweze kulipwa. Na mwenye kiwanja ndugu Zakaria Makono akalizia kwamba atapokea hiyo pesa na nyingine milioni 1 iliyosalia tutairejesha tarehe 30 mwezi wa kwanza 2024. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa muujiza aliyofanya kwa ajili ya kukamilisha malipo haya ya awali karibia asilimia 90 sasa, zaidi ya asilimia 90 katika gharama ya kiwanja hiki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na wachangiaji wetu waliotusaidia na kutuunga mkono. Tunaye aliyekuwa mhutubu wetu ndugu Msilanga, tunashukuru kwa hotuba yake nzuri, imegusa watu na hatimaye watu wameendelea kumshukuru Mungu kupitia hubiri lake alilokuwa ameitoa namna ya shukrani pamoja na kumshukuru Mungu kwa njia ya utoaji. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Asante. Mwitikio wa washiriki katika swala zima la uchangiaji, wale walio mbali na wale walio karibu ya kanisa, ulikuwaje katika kanisa?
Ni dhahiri kabisa na imani walioko mbali ambao nje ya kanisa hawajatuchangia kwa kiasi kikubwa. Hasa hasa michango hii imetokana na washiriki wenyewe na wageni marafiki zetu ambao tuliwaalika tangu tarehe 23 ndio waliotuwezesha kwa ajili ya kukamilisha uchangiaji wa kiwanja hiki. Lakini bado hujachelewa kwa sababu bado tunadaiwa kama milioni 1. Bado tunaendelea kutoa rai kwa yoyote atakayeguswa na huduma hii ya utumishi wa kiwanja, yuko tayari tu kutuchangia hata kwa njia ya M-Pesa ambayo nilitaja namba 0757 713 922. Na mimi azima yangu kabla hatujamaliza mwaka huu, kama Mungu atajalia, pamoja kwamba tumeambiwa tarehe 30 mwezi wa kwanza tulipe, tunatamani sana kabla mwaka haujaisha tumalizie hiyo deni ili tuanze mwaka mpya na malengo mapya.
Asante. Mara baada ya washiriki kuwatangazia kwamba tumebakiza kiasi cha shilingi milioni 1 na muuzaji wa kiwanja amelizia kutupatia kiwanja na milioni 1 tutamlipa baadaye, washiriki walilichukuliaje hilo neno?
Kwa kweli washiriki walifurahi sana, wakasema kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu mwanzoni mwenye kiwanja alikataa kupungua pesa hata ingekuwa 500. Jana kwa kweli walimshukuru Mungu sana, na jioni tumeondoka hapa kwa bashasha nyingi wakiwa wanamtukuza Mungu na kumshangilia. Lakini pia hatukuishia hapo, tunatemea tu tuandae utaratibu mzuri kwa ajili kati ya sabato ijayo sabato nyingine kuwa na sabato maalum ya kumshukuru Mungu kwa huduma hii iliyofanyika, huduma maalum ya kumshukuru Mungu.
Asante. Kwa mkono wa kushoto wa mzee wa kanisa ninaye aliyekuwa mnenaji wa siku ya changizo, ndugu Benjamin Msilanga. Ndugu Benjamin Msilanga, ulikuwa mnenaji wa siku ya changizo ambaye pia ulikuwa ni mgeni mwaliko wa siku ya changizo. Na katika siku ya changizo watu wamejitoa kuchangia na kiwanja sasa kinaenda kukabidhiwa leo kwa manunuzi. Hii inakuletea picha gani kwako?
Asante sana. Awali ya yote nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya matendo makuu ambayo ameendelea kututendea kila itwapo leo. Kiuhalisia, binafsi ninajisikia vizuri sana kwa sababu Mungu ametutendea muujiza mkubwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Sawa, na hili kanisa la Sawa liko mtaa wa Kishili jijini Mwanza. Na najisikia vizuri kwa sababu sifa na utukufu tunaendelea kumrudishia Mungu, maana Azma yetu imetimia. Tulikuwa tunahitaji kiwanja ili tuweze kupanua eneo la kanisa, lakini namshukuru Mungu ya kwamba kupitia watumishi wake mbalimbali, kupitia hotuba ya tarehe 23 ya mwezi wa 9 imeendelea kutusogeza karibu na uso wa Bwana, maana tulijifunza vitu vinne na kichwa cha somo letu kilikuwa kinasema jaza imani ndani ya moyo wako. Ninamshukuru Mungu ya kwamba watu walijaza imani ndani ya moyo wao ya kwamba kiwanja hiki ni mali ya Mungu na tutakwenda kukipata kwa imani, na hatimaye leo tunamshangilia Bwana kwa kupata fedha shilingi milioni 14 ambazo leo tunakwenda kukabidhi rasmi kwa mmiliki wa kiwanja, na milioni 1 iliyosalia bado tunatembea na imani ya kwamba tutaikamilisha mara moja, maana tunamtegemea Mungu. Na tulijifunza vitu vinne pale. Tulikuwa na kitu cha kwanza kilichokuwa kinasema maombi, lakini tulikuwa na kitu cha pili kilichokuwa kinasema matoleo, lakini tulikuwa na kitu cha tatu kilichokuwa kinasema sifa, ambapo sifa zote tunamrudishia Mungu. Lakini kitu cha nne ni kitu cha shukrani. Tulisema shukrani. Tunapaswa kuandaa ibada maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea katika ununuzi wa kiwanja hiki ambacho kinagharimu shilingi milioni 15. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema ya kwamba katika kile kitabu cha Matendo 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4 tunaweza tukasema ya kwamba hata waliojitolea sadaka hii, ninaamini kabisa ya kwamba sadaka zao zimefanana na sadaka ya Kornelio na sadaka zao zimegusa madhabahu ya Mungu moja kwa moja, na hivyo basi wategemee mbaraka wa pekee kutoka kwa Mungu mwenyewe. Sisi hatuwezi kujinyanyua kwa lolote isipokuwa sifa na utukufu tunaendelea kumrudishia Mungu aliyetuwezesha kutimiza azma yetu kama washiriki na wasafiri wa kwenda mbinguni.
Asante. Huyo alikuwa ni mnenaji wa siku ya tarehe 23 mwezi wa 9, ndugu Benjamin Msilanga. Kwa upande wangu kushoto hapa ninaye mmoja ya washiriki kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Sawa, ndugu Katembo. Ndugu Katembo, mara baada ya kupewa tangazo kwamba tuna kiasi sasa cha milioni 14 na kesho ni makabidhiano kwa siku ya leo sasa ambapo ni siku ya makabidhiano, wewe kama mmoja wa washiriki ulipokeaje hiyo kauli kutoka kwenye matangazo ya mzee wa kanisa?
Asante sana. Mimi kama mshiriki, baada tu ya mzee wa kanisa kututangazia kwamba tumepata milioni 14, yaani nilikuwa na shauku na furaha kubwa mno, kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa tunalitegemea kwamba liweze kufanikiwa. Ingawa tumepita katika mabonde na milima, lakini pale tuliposikia tu kwamba tumefika 14 na mhusika amekubali kupokea kile kiasi, kwa kweli roho yangu ilikuwa na furaha kubwa sana.
Asante. Tunaenda kwenye mipango mingine ya kanisa, japo tunaondoka tukiwa na deni la shilingi milioni 1. Tumesema kwa imani ya Mwenyezi Mungu kufikia tarehe 30 ya mtu aliyesema mtu wa kiwanja tutakuwa tumemaliza mwezi wa kwanza. Kwa malengo mengine ya kanisa, hii inakupa moyo jinsi gani kwamba tunaweka lengo na tunalitimiza? Kwa malengo mengine unaahidi nini kama mshiriki?
Kama mshiriki, ninachoahidi ni kutoa sapoti tu pale tunapata mipango kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, kwa sababu maendeleo ya kanisa yanategemea washiriki, na sisi washiriki ndio tunahitaji kuongeza nguvu na kusapoti ili tuweze kufikia malengo tunakuwa tumepangiana.
Asante. Unawaambiaje washiriki ambao huwa wanaweka vikwazo sana juu ya malengo ambayo tunayaweka ili kufikia kazi ya utume?
Kwa ushauri tu kwa washiriki ni kuendelea kuwatia moyo kwamba waendelee kuamini ya kuwa tunapopanga mipango kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, kwa sababu hii mipango ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu tunatakiwa tujifunge kidede kabisa kwa ajili ya kuitimiza. Kwa hiyo niwape tu na ushauri na kuwatia moyo kwamba wasikate tamaa tunapopanga mipango, na kama ni maendeleo ya kanisa tujiweke wote mbele kwa ajili ya kusukuma kazi ya Mungu.
Kwanza tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni mwema, mtegemezaji na anayetuwezesha kutenda mambo makubwa kama haya. Kanisa la Sahwa tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumeweza kufanikiwa kupata fedha milioni 14 kati ya milioni 15 iliyohitajika kuongeza eneo la kiwanja cha kanisa. Na sasa kiwanja kimekuwa kikubwa, hata tukiamua kuweka makambi hapa inawezekana.
Ni kwa neema za Bwana. Na tunamshukuru Mungu kwa washiriki wote Sahwa, washiriki wote wa mtaa wa Kishiri, watu wengi ambao wamewiwa wadau mbalimbali na wapenzi wa kazi ya Mungu ambao wameweza kuchangia fedha hadi kufikia kiasi hicho cha fedha. Hivyo Mungu wetu mwaminifu tunamshukuru mno, na hata hiyo milioni 1 iliyobakia tunaamini Mungu atatupatia kupitia watoto wake wanaopenda kazi yake. Asante sana.
Nikusii tu usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na marafiki Bukaga Online TV. Mungu awe nawe na akubariki sana.